Leo tumekutana katika kusaini na kukabidhiana rasmi mradi wa vijana kilimo biashara. Mradi huu unatekelezwa kwa ushirikiano kati ya Benki Kuu Academy, kile chuo chetu cha Benki Kuu kilichopo Mwanza, pamoja na shirika la chakula duniani, yani WFP. Wenzetu wa WFP wamekubali kufadhili masuala ya elimu ya fedha ambayo yatatolewa kwa vijana mbalimbali katika mikoa 7 hapa nchini. Na mradi huu utawezesha wale vijana wanaopewa elimu ya masuala ya kifedha kuwa na uwezo sasa wa kufanya shughuli zao za kilimo, na amejikita zaidi kwenye kuwezesha kilimo cha masuala ya mboga mboga, mtama pamoja na alizeti. Na tunaona kwenye maeneo ambayo wamekubali kusapoti ni mikoa 7 ambayo ni ya Dodoma, Singida, Shinyanga, Tabora, Simiyu, Arusha pamoja na Manyara. Sasa kwenye mikoa hii wenzetu wa WFP wamekuwa na zile program za kawaida wanaposupport kwenye masuala ya kilimo, lakini tunataka sasa wale watakaokuwa wanapata hizo support, chuo chetu cha Benki Kuu kilichopo Mwanza kiwape elimu ya fedha. Kama mnavyofahamu, tulishazindua mitaala miwili. Kuna ule mtaala wa elimu ya masuala ya fedha kwa vijana walioko shuleni, lakini kuna mtaala mwingine wa masuala ya elimu ya fedha kwa watu walioko nje ya mfumo rasmi wa shule. Kwa hiyo chuo cha Benki Kuu kitatumika kuwezesha wale watakaokuwa wanashughulika au watakaopata support ya mradi huu kupitia WFP pia wapate na elimu ya masuala ya fedha ili wafahamu namna sahihi ya kutunza fedha zao, kutenga sehemu ya mapato yao, kujiwekea akiba, na zile akiba wazitunze kwenye mifumo rasmi ya mabenki. Hata kama patakuwa ni namna rahisi ya kupata mitaji, basi mitaji ile itakayopatikana itunzwe vizuri, itumike vizuri, iwekezwe kwenye maeneo yanayotakiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana WFP kwa kuja na programu hii ambayo inaendana kabisa na dira ya 2050, inaendana na mipango yetu na mikakati ya masuala ya kilimo, lakini inaendana na swala la kujumuisha watu wote kwenye masuala ya kifedha. Kwa hiyo sisi kama Benki Kuu na wenzetu wa chuo cha Benki Kuu wako tayari kutekeleza jukumu hili, ninaamini kwa sababu wamepanga mpaka mwisho itakapofika 2027 tutakuwa wamefikia vijana takribani kama 3,000, lakini kwenye program wataenda mpaka vijana 150,000 mpaka 2027. Kwa hiyo wameanza na vijana 3,000 kwa awamu ya kwanza, lakini baadaye itafika mpaka watu hao 150,000. Kwa hiyo kwa wenzetu wa WFP tunashukuru, na niendelee kualika wadau wengi watunge mkono, waunge mkono jitihada za kuelimisha Watanzania wenzetu ili wafahamu elimu ya fedha, wawe na ujasiri wa kutunza sehemu ya fedha kwa ajili ya kuweka akiba. Wakishaweka akiba, hizo saving, unajua kila moja ukijiwekea saving ukaiweka, ukawa na utamaduni tu wa kujiwekea saving kidogo kidogo, baada ya muda utashtukia umekuwa tajiri bila wewe kujijua. Kwa hiyo niendelee kualika wadau wengine watumie mfano mzuri huu wa WFP kuangalia kwenye majukumu wanayoendelea kutekeleza, wajumuishe elimu ya masuala ya kifedha ili hatimaye Watanzania wote wawe na elimu stahiki ya masuala ya fedha, waendelee kuishi vizuri, watumie fursa hiyo kufanya shughuli zao nyingine za maendeleo huku wakiwa na fedha zinazoweza kukidhi mahitaji yao na hata kwa baadaye zitawasaidia vizuri zaidi. Asanteni.
My name is Christine Mendez. I'm the Deputy Country Director for World Food Program. Today, we have a very significant milestone that we have initiated together with the Bank of Tanzania, where we have formalized a partnership that is meant to take to the next level the financial literacy of youth. Through the generous support of the MasterCard Foundation, which is a private sector company, we aim to support 150,000 youth Located in 7 regions, which are Arusha, Manyara, Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga, and Simiyu. We have today reached about 83,000 youth working with national NGOs and partners and communities in these districts, whereby more than 70% of these 83,000 are girls. So we believe that through this certified education program, we will be able to replicate the training so that we build the capacity of the youth, particularly, who are a significant proportion of the population of Tanzania, as we advance alongside the priorities of the government of the United Republic of Tanzania.